Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Nikajiuliza, inawezekana kiasi usijue, maana sisi hapa duniani tuna vipimo mbalimbali. Unaweza ukamwambia niwekee robo kilo sukari, lakini huwezi ukaenda ukamwambia niwekee kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi sukari kiasi ni shilingi ngapi? Unafikiri sukari kiasi ni shilingi ngapi? Atakuuliza kiasi kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na kipimo cha kujua kiasi ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapozungumza tuishi kwa kiasi, maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiambiwa tembea kiasi, Bwana Yesu asifiwe, ni hatua ngapi hizo kiasi? Na ukizidi hatua hizo unakuwa umevuka kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie neno moja, kiasi ni kutovuka mpaka wa sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijiona umevuka mpaka wa sheria ya Mungu, umepita kwenye kiasi. Lakini ukiwa ndani, chochote unachokifanya ndani ya sheria ya Bwana na hujavuka mpaka wa Bwana, hicho ndicho kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema katika ile waraka wa kwanza ya Yohana ile sura ya 2 mstari wa 15, msiipende dunia wala mambo yaliyopo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine inasikitisha sana, kwa sababu inahitaji mafunuo ya Roho Mtakatifu kujua ni namna gani ya kuipenda dunia. Bwana Yesu asifiwe. Namna gani ya kiasi kupenda dunia. Wapendwa, kuna tafsiri nyingine zaidi ya kufanya vitu kinyume cha maagizo matakatifu ya Mungu. Chochote unachokifanya, niliwaambia kwamba katika ulimwengu huu tunaoishi wako mabwana wawili, na hawa ndio mabwana wa nyakati zote. Yuko Shetani, yuko Kristo Yesu. Usipoifuata sheria takatifu ya Mungu, wewe umeipenda dunia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeishi pasipo kiasi. Kwa nini? Nilikwambia neno moja, na hili limethibitika katika maandiko mengi niliyokuambia, na Bwana anaendelea kumwonya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba dunia hii unayoiona sio ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe anasema akizungumza wazi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika ile Yohana 14 mstari wa 30 anasema, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu huu una mkuu wake. Mkuu manake ndiye mtawala. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri ukimuuliza mkuu wa Tanzania ni nani? Ndio mtawala mkuu wa Tanzania, ndio mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anasema wala hana kitu kwangu, ina maana kwake yeye hana kitu chake. Yaani akija kwake hana kitu cha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Maana nyingine, katika ulimwengu kuna vitu vya shetani. Aliwahi kukwambia mara ya mwisho, na sielewi kwa nini Roho Mtakatifu ananipa mkazo niendelee kukaza. Inawezekana yuko mtu bado anafanya shingo yake ngumu na Bwana anamuita katika njia ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Dunia hii, ubunifu na maarifa, moja kati ya vitu ambavyo vitakusukuma sana uanguke katika sheria ya Mungu ni maarifa na teknolojia, na wewe kujiona huko nyuma ya kwamba ninaonekana nimepitwa na wakati, siko kisasa, kina mama wa kisasa, kina kaka wa kisasa. Achana na usasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Usasa achana nao, una mtego wa shetani ulio mbaya. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Wewe liangalie neno la Mungu, uwe shujaa na hodari kuangalia kuyafanya sawa sawa na yale maagizo ambayo Bwana ameagiza. Kwa hiyo kuyatenda mambo yoyote kinyume na sheria ya Mungu kuliko kuipenda dunia, kwa sababu umetoka, Bwana Yesu asifiwe, katika ile njia. Maana Yohana 14 mstari wa 21 anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Hakuna namna nyingine utaweza kumpenda Mungu kinyume na kuzishika amri zake na kuziishi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ukizishika na kuziishi, usiangalie kwenda kushoto au kulia, wala huku wala huko. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sheria ya Mungu inasemaje? Inasema hivi, funga vilemba, mwambie nitafunga, maana ndivyo ambavyo sheria ya Bwana inasema. Achana na teknolojia zilizoingia kwenye akili za watumishi sasa hivi, wanaona sheria ya Mungu kama upuuzi. Achana, Mungu hajawahi kuwa mjinga. Sikiliza, unasikia? Mungu hajawahi kuwa mjinga, na hakuna mwanadamu anaweza kulingana na uwezo wa Mungu. Kama ilivyo nchi mbali, haleluya, na mbingu, ndivyo ambavyo mawazo ya mwanadamu na njia zake zinatofautiana. Kwa maana nyingine, tunapoifuata sheria ya Mungu na kuzifata amri zake, maana yake ni nini? Tumenyanyuliwa, tunatembea kwenye njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote anayeishi kwa kufuata sheria na amri ya Mungu, ile ndiyo njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanawaza kibinadamu hawezi kuifuata sheria ya Mungu iliyo takatifu, wenyewe husema ya kwamba hapa tunaona Mungu alikuwa anamaanisha hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie sikiliza, tutahukumiwa na neno, nitalifuata neno kama lilivyo. Kwani kuna mafunuo mengine ya kilemba? Kilemba kuna mafunuo gani? Bwana Yesu asifiwe. Hivi unahitaji mafunuo gani kujua kwamba hii ni nguo ya kike na kiume? Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja anasema, anaweza akasema naenda kuomba mbele za Mungu, ninaenda kufunga na kuomba mbele za Mungu, nione kama Mungu ananikataza nisizini au nizini. Hivi ukimkuta mtu kama huyo, si unampeleka milembe ya kiroho? Sheria ya Mungu imeshasema usizini, alafu unasema ninaenda kufunga, Bwana anifunulie. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kinachotokea kwa Wakristo wengi. Bwana ameshaweka sheria, eti nataka tuone kama kuna mafunuo jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatasema na wewe kwa sababu tayari neno lake ni kinywa na maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya Bwana amesema niyaweke mkazo, na sijui kwa nini.